Ajili ya kujadiliana upya bei. Bado sijaridhika na bei ya dola 1.6. Waende tena kwenye majadiliano, na nadhani wiki ijayo wataenda kwenye majadiliano mapya. Ukiyachukua haya mazao matano, farm gate revenue itafika zaidi ya trilioni 5. Zaidi ya trilioni 5. Hapo tumesema ni pamba, kahawa, tumbaku, korosho na edible oil. Mazao mangapi? Matano. Tutakuwa na turnover ya wakulima wanayopata mifukoni mwao trilioni 5. Na halmashauri zikichukua cess kwenye trilioni 5 ya 0.03 ambayo ni haki yao kisheria, watazungumzia zaidi ya bilioni 150 zitakusanya halmashauri. Hii ndio njia ya kuweza kutuondoa kwenye umaskini. Lakini ili tufike huko, ni lazima haya mazao matano niliyoyataja yanahitaji ushirika imara, yanahitaji uongozi imara. Na kudefend ushirika bungeni inahitaji kidogo moyo.
Ulipozunguka Mheshimiwa mgeni rasmi kwenye mabanda tofauti tofauti, umeona shughuli mbalimbali za ushirika zikiwa zinafanywa na wanaushirika wenyewe, lakini pia na wadau mbalimbali kama mabenki, taasisi binafsi, taasisi zingine za serikali na vyama vya ushirika vyenyewe. Tumeamua kufanya siku hii mkoani Tabora kwa sababu tunaamini tunahitaji pia kuhamasisha maendeleo ya wananchi kupitia vyama vya ushirika mkoani Tabora. Kawaida yetu kwa Tanzania huwa tunazunguka mkoa baada ya mkoa. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wadau wa maendeleo mkoani Tabora ya kuinua shughuli za uchumi, shughuli za biashara, shughuli za ujasiriamali na shughuli za ushirika kwa ujumla. Ni imani yetu kwamba baada ya tarehe 3, kutokana na yale ambayo tumeyaona, wananchi wa Tabora watakuwa wamejifunza kutoka kwa vyama mbalimbali vilivyotoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba maendeleo ya wananchi yanaenda kuchagizwa na shughuli hii iliyofanyika hapa. Lakini nakumbuka pia uliniuliza kwamba ni kwamba inafanyika mara moja tu kwa kila mkoa, mwaka mmoja kwa kila mkoa, na ukasema basi tuangalie kama tunaweza tukafanya zaidi ya mara moja, ili kile kilichoanzishwa mwaka huu kiweze kuangaliwa kama kweli mbegu ile iliyopandwa imeleta mabadiliko kwenye mwaka unaofuata. Hili tunalichukua Shirikisho la Vyama vya Ushirika, Tume ya Maendeleo ya Ushirika na wadau wote wa ushirika, tutaangalia namna.